Sana TV.
إن الحمد لله أحمده وأستعينه وأستغفره وأستهديه وأؤمن به وأتوكل عليه وأثني عليه الخير كله. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وخيرة من خلقه وصفيه، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. Amma ba'du, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kujihusia mwenyewe ninakuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu kwa maana ya woga wa kumuogopa Mwenyezi Mungu, woga wa kuogopa kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu, ndiyo mafanikio ya mja katika maisha ya sasa hapa duniani na hata katika maisha ya baadaye ya akhera. Anwani ya hutuba yetu ya leo ni Alhajju wal Umra. Nimeona nilete anwani hii kwa kuzingatia kwamba tuko katika siku za mwishoni mwa mwezi wa Dhulqaada, moja ya miezi ambayo yule aloweka nia ya kuhiji anatakiwa kuhirimia hija yake katika kipindi kama hiki. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano zilizothibiti na katika misingi iliyo madhubuti. Kwa kusimamisha nguzo hizo na misingi hiyo, yule Muislamu atakuwa amepita juu ya nuru na uongofu utokao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kukosa yeye kutekeleza misingi hiyo, yule anayedai kuwa ni Muislamu atapita katika njia hiyo ya Mungu hali mwenye kusunukia juu ya uso wake, na wawili hao hawawezi kuwa sawa, si duniani wala akhera. Katika 22 aya surati Al-Mulk, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, afaman yamshi mukibban, hivi yule anayetembea hali mwenye kusunukia, ala wajhihi, juu ya uso wake, ahda, ndiye alongoka mno, amma yamshi, au yule anayetembea sawiyan, sawa sawa, ala sirati mustaqim, katika njia iliyonyooka. Na hakika miongoni mwa misingi ambayo Uislamu ulio sahihi wasimama juu ya misingi hiyo ni kuhiji nyumba ya Mwenyezi Mungu iliyotukufu kwa yule awezaye njia ya kuiendea. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya kwamba, na nukuu, bunia alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya nguzo tano. Shahadati alla ilaha illa Allah, kushuhudia ya kwamba hapana abudiwaye kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadar Rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa iqami sala, na kusimamisha sala, wa itaiz zaka, na kutoa zaka, wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi wa Ramadhani, wa haji albaiti man istataa ilayhi sabila.
Na kuhiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu mwenye kuweza njia ya kuiendea. Allah Tabaraka wa Taala asema katika kubainisha ulazima wa kuwajibika hija kwa yule aliye mwenye uwezo na kuthibitisha kuwajibika kwake kwa kutumia lam ya ilzam na wajibu, aliposema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, 97 aya sura ya Ali Imran, kwamba Mwenyezi Mungu amelazimisha na kuwawajibishia watu kuhiji nyumba tukufu ya Al-Kaaba kwa yule awezaye njia ya kuiendea. Na huko kulazimika kuna kuwa na nguvu, kwa sababu haikuwa isipokuwa ni hija na Uislamu kwa yule ambaye ametekeleza, na ni hasara, bali aweza kuwa kafiri kwa yule ambaye ameacha kwa makusudi na kwa kupuuzia. Kwani Mwenyezi Mungu mbele kidogo katika aya hiyo hiyo amesema waman kafar, na yule mwenye kukufuru, yule mwenye kukataa, hataki kuhiji ijapokuwa mapesa anayo, fa inna Allaha ghaniyyu anil alamin, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu si muhitaji wa walimwengu, hana chochote Mungu anachohitajia. Wewe kwa kuacha kwenda kuhiji hali ya kuwa Mungu amekupa mapesa, huna unachompunguzia Mungu kwa kutokuhiji. Lakini ukienda kuhiji ni wewe ndiye wa kunufaika na pepo na hija yako hiyo, na bali Mungu atakulipa pepo kwa sababu ya hija yako. Hitimisho katika aya hiyo tukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, anatubainishia kwamba hakuweka sheria ya kuhiji wala katika ibada nyingine yoyote ile miongoni mwa ibada, kwa kuwa Mungu anahitajia ibada yako hiyo. Mungu ananufaika na wewe kufanya ibada, bali Mwenyezi Mungu hana uhitaji wa hilo. Usikae ukajipongeza kwamba kwa kutokuhiji wa mkomo wa Mungu, bali hasara ni ya kwako wewe mwenyewe. Naudhu billahi min dhalik. Ndugu zangu Waislamu, viumbe wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu na watu wote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa sawa wamemwamini au wamekufuru, wala utii wao haumnufaishi kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala kuasi kwao hakumdhuru kwa chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ibada hizo ameziwekea sheria kwamba wazitekeleze kwa ajili ya maslahi yao wao wenyewe, kwamba yule mwenye kutii atapata maslahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule mwenye kuasi kilio na hasara ni kwake yeye mwenyewe. Naudhu billahi min dhalik. Twajilinda kwa Mwenyezi Mungu, maana amesema Mungu kwamba nyinyi mkenda kuhiji, lengo la kwenda kuhiji mtanufaika ninyi, aliposema katika surati al-Hajj aya 28, liyashhadu manafi'a lahum, ili hao wenye kwenda kuhiji wapate kushuhudia manufaa yao, kwamba wewe ukenda kuhiji mwenye kunufaika ni wewe na wala si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa ni Imamu Tirmidhi na Imamu An-Nasai asema, tabi'u baina al-hajji wal umrah, fuatanisheni baina ya hija na umra, fa innahuma, kwani ibada mbili hizo, yanfayani al-faqra wadhunub, zaondosha ufukara na madhambi, kama yanfil kiru khabatha alhadid, kama vile ule msasa unavyoondoa taka za chuma. Na amesema tena katika hadithi iliyopokuwa ni Imam Ahmad na Imam al-Baihaqi kwa sanadi iliyokuwa mzuri kwamba annafaqatu fil haji, matumizi mapesa anayotoa mtu katika hija, kannafaqati fi sabilillah, ni kama mapesa anayotoa mtu katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini ya mahija imezidi bi 700 dhaf, kwa ziada 700.
Na Allah tabaraka wa taala amebainisha namna malipo yanavyozidi kwa sababu ya mtu kutoa katika njia ya Allah aliposema katika 261 aya Suratul Baqara, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, mathalul ladhina yunfiquna amwalahum, mfano wa wale wanaotoa mali zao, fi sabilillah, katika njia ya Mwenyezi Mungu, kamathali habba, ni kama mfano wa mbegu, ambatat, ambayo imepandwa ardhini ikaotesha saba sanabil, mashuke saba, fi kulli sumbula, katika kila shuke moja, miatu habba, kuna mbegu 100. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, yudhaifu, anamzidishia, liman yasha, mtakaye. Wallahu wasiun alim, na Mwenyezi Mungu fadhili zake ni zenye kuenea na ni mjuzi. Na katika masala ya kiakhera, wama adrakum ma jazaa alhaji mabrur fil akhirah, na nini kitachokujulisheni ndugu zangu katika imani, ni malipo gani ya hija iliyotekelezwa kwa uzuri katika akhera? Jaza yake ni pepo ya milele, ambayo humo yule mwenye kubahatika kuingia katika pepo hiyo kwa sababu tu amekwenda kuhiji, basi atapata yale ambayo tashtahihi al-anfusu, nafsi za tamani, bali atakayoyaona huko ni yale ambayo taladhul ayunu, macho yapata ladha kutazama. Lakini si hivyo tu, bali wa ahluha fiha khalidun, na watu wake watakaobahatika kuingia humo, Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa hao, wakishaingia watakaa milele, hakuna kutoka, kwa sababu bustani za peponi ni tofauti na bustani za huku duniani. Bustani za duniani, garden za huku za chosha, hata kama ni ya kwako nyumbani, utaitengeneza kwa namna nzuri bora zaidi. Mwanzoni utaisifia bustani yako, lakini mara utaona ya kuchosha, unahitaji kuibadilisha kwa staili nyingine. Ama bustani za akhera hazichoshi, kwa sababu zimeepukana. Kama alivyo Mungu hachoshi, mafundisho yake hayachoshi, basi na kila kitu chake Mungu hakichoshi, kwa sababu kimeumbwa kwa ajili ya kumpa starehe yule mja wake mwema. Iweje kimchoshe tena? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa ni Imamu Bukhari na Muslim asema, al-umratu ila al-umra, umra mpaka umra, kafaratu lima bainahuma, ni ufutio wa kufuta madhambi yaliyo baina ya umra mbili hizo. Walhajjul mabruru, na hija iliyotekelezwa kwa namna bora kwa mujibu wa kisharia, laisa lahu jazaa, haina malipo yoyote illa aljanna, isipokuwa pepo. Sharti la hija yako wewe haji ambaye mwaka huu unataraji kwenda au mwakani umeweka nia ya kwenda, ili uipate pepo, basi hakikisha hija yako unaitekeleza kwa namna nzuri. Kama mwenyewe ni alim, fuata ulivyosoma katika vitabu katika babul haji, na kama wewe si alim, basi fuata ulivyoelekezwa na wale wakufunzi wa semina ya hija, kwa sababu waliokuelekeza ni namna bora ya kutekeleza hija yako. Na zaonekana sifa za hija iliyotekelezwa uzuri katika kauli yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa ni Imamu Bukhari na Muslim, amesema man hajja, yule ambaye ametekeleza ibada ya hija, falam yarfuth, na hakutamka maneno machafu, walam yafsuk, na hakufanya vitendo vichafu, rajaa ka yaumi waladatu ummu, atarudi kutoka Maka nyumbani kwake akiwa mweupe kama alivyozaliwa ni mamake. Na akasema tena katika hadithi ya Imam Ahmad na Ibn Khuzaima na wengineo, alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu wema wa hija anaoupata mwenye kuhiji, akasema ili aupate wema huo basi afanye yafuatayo: it'amu ta'am, kulisha chakula, wa tibil kalam, na kutamka maneno yaliyokuwa mazuri, wa ifsha'is salam, na kutangaza amani.
Kwa kila anayekutana naye amtangazie amani kwa kumwambia assalamu alaikum, amani iwe juu yako. Kwa maana anamwambia mimi ni mtu wa amani, muda wa kwamba umekutana na mimi basi hisi uko katika amani, amani ya mwili wako, amani ya akili yako, amani ya roho yako, bali amani ya mali yako. Ndiyo maana ya kutoleana salamu. Na yule anayeitika naye akutangazia wewe uliyemtolea salamu kwamba nawe pia hisi hivyo, kwamba muda umekutana nami utakuwa mtu wa amani katika mali yako, mwili wako, roho yako, akili yako na kila kinachokuhusu. Kwa hivyo haya mambo yaliyokuwa mazuri tuyatafute, bali tuyapupie kwa sisi kwenda kuhiji nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ambayo ja'ala Allahu quluban nasi tahwi ilayhi, Mwenyezi Mungu amezifanya nyoyo za watu kuwa ni nyoyo zinazopenda kwenda kwenye nyumba hiyo. Wale ambao hamujahiji bado mna raha katika nyoyo zenu, lakini waulizeni wenzenu waliokusha kwenda Maka kuhiji, wana tabu. Kila kikifika kipindi kama hiki hawana raha, bali baadhi yao hutoa machozi wakalia, wanatamani laiti nyinyi mungelikuwa wao na wao kwamba ndo wanakwenda, kwa sababu wamekwenda kuyaona mambo mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mali mahala pale Mwenyezi Mungu amepafanya kuwa ni mahala pa kupata thawabu, lakini mahala pia pa amani. Na ikiwezekana kithirisha Muislamu kuhiji kwa ajili ya kutaka uyapate hayo mambo mazuri aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuonyesha shukurani kwamba wewe ni mja mwenye shukurani unayeshukuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo Mwenyezi Mungu amewapa waja wake katika kipindi hiki na hakuwapa katika kipindi kisichokuwa hiki, lakini kawapa umati Muhammad hayo na hakuwapa umma mwingine kabla ya umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, njia za kufika huko ni njia zenye amani, na zile sababu za wewe kwenda huko zimerahisishwa. Siku hizi tunasafiri kwa ndege, hapo zamani watu wakisafiri kwa punda, kama sio kwa majahazi na kadhalika. Kila kitu kwa sasa kimeboreshwa. Zamani ukihiji mwenyewe, lakini sasa wahijishwa. Wote huo ni urahisi na wepesi kwa mja wa Mungu anayetaka kwenda kuhiji. Na ni moja katika sababu ya kutekeleza ulingano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale alipomwagiza mtume wake baba wa manabii Nabii Ibrahim alayhi salam, alipomwambia waadhin finnasi bilhaji, watangazie watu kuhiji. Baada ya kuwatangazia ya atuka, watakujia watu rijalan, kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na juu ya kila aina ya vipando tofauti tofauti, yaatina min kulli fajin amiq, watakuja kutoka kila maeneo ya mbali, lengo liyashhadu manafi'a lahum, ili waweze kushuhudia manufaa yao. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imamu Muslim wasema, mara moja anawaita watu anawaambia, ya ayuhannasu, enyi watu, inna Allaha faradha alaykumul hajja, hakika Mwenyezi Mungu amefaradhisha juu yenu kuhiji, fahujju, basi nendeni mukahiji. Ndugu yangu Muislam, itikia wito huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda wa kwamba wewe wajinasibu ni mmoja katika waja wake, itikia wito huu, ni hasara kwako na pengine unaweza ukatolewa katika Uislamu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ayyuma abdin, mja yoyote anayejidai kwamba yeye ni mja wa Mungu, sahahtu lahu fi jismihi, nimemtilia afia katika mwili wake, wa wasa'tu lahu fi ma'ishatihi, na nimempanulia katika maisha yake, thumma tandhi alaihi, kisha yapita juu yake khamsatu awamin, miaka mitano mfululizo, baada ya kumpa afya na kumpanulia maisha ya mali, Haji kwenye nyumba yangu, la yafidu ilayya, haji kunitembelea, hataki kuwa mgeni wangu, la mahrumun, nasema huyo amenyimwa, huyo amenyimwa. Katika riwaya nyingine, mahum bimuslimin, mahum bimuslimin, mahum bimuslimin, hao sio Waislamu, hao sio Waislamu, hao sio Waislamu. Hata kama una jina zuri la Muhammad, wewe si Muislamu, kwa mujibu wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuitikie wito huu wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mmoja kati yetu hajui kwamba kesho au mwaka kesho atabakishwa kuwa hai. Wewe ambaye unasema mwaka huu mimi siendi, nitakwenda mwakani, una uhakika gani kwamba Mwenyezi Mungu atakubakisha hadi mwakani ili uende ukatimize azma hiyo? Nini kinachokuzuia sasa? Lakini unaweza ukadai, mbona mimi sina uwezo? Lakini ni kweli huna uwezo. Mbona una nyumba ina wapangaji wanakulipa posho wewe kila mwisho wa mwezi wanakulipa, unakusanya mamilioni kwenye nyumba yako hiyo, vipi bado wajiona huna uwezo? Pengine una nyumba mbili au tatu, mambo ni hayo hayo, watu wanakulipa pango katika nyumba yako, bado na wewe unasema huna uwezo. Lakini na wewe unaimiliki simu mbili tatu, hii ya WhatsApp, hii sijui ya Facebook, hii ya kila simu moja ina kazi yake maalum. Nikuulize, tangu umemiliki simu miaka imepita, ushaweka shilingi ngapi wewe humo? Wewe ambaye umenunua kiwanja, umejenga nyumba, unasema huna uwezo. Iweje huna uwezo? Lakini utanijibu kwamba shekhe, niliweka kidogo kidogo. Hiyo akili ulioitumia ukaweka kidogo kidogo mpaka umeweza kujenga nyumba, imekupotea vipi akili hiyo nayo usiitumie ili uweze kwenda Maka? Ilikujaje akili hiyo katika kujenga, kununua gari, kununua mashamba, lakini akili hiyo ya kidogo kidogo kwenye hija imekupotea? Inakuwaje? Imekwenda wapi? Ni kweli huna uwezo au unajitia upofu wa macho, unajiona wewe huna uwezo? Basi kama wewe ni katika kundi hilo na hutaki kwenda Maka kuhiji, basi hasara yako ni hiyo. Jambo hilo laweza likakutoa katika Uislamu, naudhu billahi min dhalik. Wanaokwenda kuhiji ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waonaje wewe ukija kuambiwa umealikwa Ikulu na Mama Samia kwamba kesho uwe mgeni wake, ni furaha kiasi gani utapata katika moyo wako? Inakuwaje hutaki kuwa mgeni wa Mungu? Ni mizani gani ya akili ambayo umeitumia umeridhika kuwa mgeni wa mja mwenzako wafurahia, lakini unaona ni tabu kuwa mgeni wa Mungu, na unaona zile njia za kufikia kuwa mgeni wa Mungu ni hasara unapata. Hiyo akili gani umetumia mpaka ukapata jawabu sahihi hilo ambalo wala si sahihi jawabu lenyewe? Na katika hadithi iliyopokewa ni Imamu Nasai na Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman kutoka kwa Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, ilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehema na amani asema, wafdullahi thalatha, wageni wa Mwenyezi Mungu ni watu sampuli tatu. Alghazi, anayepigana vita kwa ajili ya Allah, walhajju, na yule mwenye kuhiji, walmu'tamir, na mwenye kufanya ibada ya umra. Aseme hao ndio wageni sampuli tatu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Imam al-Baihaqi vile vile kapokea katika kutoka kwa Amr ibn Shuaib, naye kapokea kwa babake, naye kapokea kwa babake kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alhujjaju wal ummaru wafdullah, wanaohiji na wanaofanya ibada ya umra ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In saalu, wakimuomba, utu, hupewa, wa in da'u, na wakiomba maombi mbalimbali, ujibu, hujibiwa, wa in anfaqu, na wakitoa, ukhlifa lahum, hupewa badala yake kile walichotoa. Muulize mtu yoyote ambaye amekwenda hija kwa mapesa yake mwenyewe, aliporudi ni kiasi gani badala yake Mungu alimpa baada ya kutoka Maka, atakwambia maneno haya. Ndugu zangu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuukimbilie haraka msamaha utokao kwa Mola wetu na pepo ambayo upana wake Ni mbingu na ardhi, lakini pepo hiyo imeandaliwa maalum kwa ajili ya wale wanaomuogopa Mungu. Hivyo tumche Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa nyinyi ambao Mungu amekujalieni mwaka huu mnataka kwenda kuhiji. Nina hakika mko hapa, mlikuwa katika semina asubuhi na sasa mko msikitini mwanisikia. Hasa nyinyi jengeni woga wa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lengo lenu kuu la safari yenu ni kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe mnakwenda kule ili mukirudi tuwakome, tukiwapa mialiko ya harusi tukisahau kuandika alhaji au haja, basi iwe ni nongwa kwamba na mwaliko utahususia, kwa sababu tu mbele sikutanguliza neno alhaji, mbele sikutanguliza neno hajati. La, isiwe lengo hilo. Innamal a'malu binniyat. Ikiwa nia yenu ni hiyo, basi mapesa yenu mtakuwa mumeyapoteza bure kwa kwenda huko, bali nia yenu muwe ni wenye kumkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini niseme na nyinyi ndugu zangu Waislamu ambao Mungu amewapeni mapesa, kwa nini mpaka sasa hamujenda kuhiji? Nini kinachokuzuieni? Husikii woga? Lau Mwenyezi Mungu ataichukua roho yako hivi sasa, alafu anakuuliza Mola wako amekusimamisha kesho kiyama, anakuuliza mja wangu fulani, wewe miaka kadhaa nilikupa mali pale Tanzania, pale Dar es Salaam, ulikuwa unamiliki hiki, ulimiliki kile, na vyote thamani yake ni zaidi ya gharama za hija. Nini kilikuzuia kwenda kuhiji? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utamjibu nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yamna'hu min alhajji hajatun dhahira, yule ambaye hakuna haja yoyote iliyo dhahiri iliyomzuia kwenda kuhiji, au sultanun jair, au kiongozi jeuri aliyomzuia kwenda kuhiji, au maradhun habis, au ugonjwa uliomzuia kwenda kuhiji, famata, kisha akafa mtu huyo, walam yahuj, hali ya kuwa hakuhiji, basi falyamut inshaa yahudiya, akitaka na afilie mbali akiwa Yahudi, wa inshaa nasrania, na akitaka basi na afilie mbali akiwa Mnaswara. Haya, ikiwa utaambiwa hivyo ufilie mbali ukiwa Yahudi au Naswara, je, maana yake ni kwamba wewe si Muislamu? Wewe si Muislamu bana. Hata kama wajipongeza wafanya mambo ya Kiislamu, nyumbani kwako kuna vikao vya maulidi, nyumbani kwako kuna vikao vya adhkari mbalimbali, lakini mapesa hunayo, hutaki kwenda kuhiji katika nyumba ya Mungu. Kwa hadithi hii, ndugu yangu, wewe una hasara, wewe una hasara. Allah waokoe Waislamu wenzetu waliokushaugua maradhi hayo, kwamba wana mapesa lakini hawataki kwenda kuhiji. Ndugu zangu Waislamu, hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu katika kutafsiri kauli ya Mwenyezi Mungu 99 aya Suratul Mu'minin aliposema qala rabbi irji'uni, atasema yeye Mola wangu mlezi nirejeshe. Asema imepokewa kwamba Bwana Mtume asema ma minkum min ahadin lahu malun, hakuna yoyote miongoni mwenu aliye na mali, falam yuaddi zakatahu, na hakutekeleza zaka yake ya mali yake, walam yahujja minhu, na hakuenda kuhiji kutoka katika mali hiyo, illa saala raj'ata ba'da al-maut, isipokuwa ataomba kurudishwa duniani baada ya kufa. Tamwambia Mungu nirudishe nikafanye yale ambayo sikufanya. Qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ili mimi nikafanye mema katika yale niloacha, nikahiji ile hija ambayo sikwenda, japokuwa nilisikiliza hotuba za msikiti wa Muhammad Sadis zilizokuwa zinahimiza hija, bado mimi nikatia nta masikioni, sikutaka kusikia, na kuomba Mungu wangu nirudishe ili nikahiji. Wapi? Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi kufa au ishakufa airudishe tena duniani muda wake wa kuondoka utapokuwa umefika. Ndugu yangu Muislam, kwa hivyo ni juu yako kuona namna gani mapesa ulionayo ya kunufaishe, mapesa yalionayo ya kunufaishe. Yasipokunufaisha mwenyewe, watanufaika nayo warithi wako, warithi ambao wala hawatakuwa na shukurani kwako, Hivyo tu hujafa wanakuombea kufa, wanaona we mzee kisrani, mbona hufi ili warithi. Hujafa wanakuombea ufe. Haya, ukishakufa ndio watakuhijia hawa? Hawa jenzi watakuhijia wewe hawa? Hiyo nyumba yako uliojenga wanakutamania ufe. Hizo pesa za pango wazipokee wao kama vile umewaibia. Kumbe na wewe ulitoka kwa babako na mamako ukatafuta ardhi ukajenga nyumba yako. Inakuwaje? Inakuwaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijala wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wa amurukum wa iyaya bima amarakumullahu bihi min ta'atihi fa'ti'uhu wa anhaakum wa iyaya amma nahakumullahu anhu min ma'siyatihi fala ta'suhu wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika sehemu ya kwanza tumeona umuhimu wa kuhiji. Ni juu yetu kwenda kuhiji na ni hasara kwa wewe Muislamu ambaye hutaki kwenda kuhiji. Ni hasara kubwa duniani, bali ni hasara kubwa kesho akhera, utakwenda juta wewe. Sisi kama viongozi na kwa kupitia chini ya maelekezo ya Samaha Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, katupa jukumu hilo la kuhakikisha tunafikisha ujumbe kwenu kuhusu habari ya hija. Abakie mtu na nafsi yake, lakini asilaumu kwamba hakukumbushwa. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kwamba tunaamini wale mlio na imani ya Mungu ya kisawasawa katika nyinyi ndio mtakaonufaika na ujumbe huu. Wengine watasema ah, kwani ndio nini? Hadha wasallu wasallimu ala nabiyikum nabiyyi rahma faqad amarakum Allahu ta'ala bisalati wa salam alayhi fi muhkam kitabih haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin ساداتنا وأئمتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم ارحم أمنا الحبيبة الحنونة سامية بنت صلوح حسن، اللهم اهدها إلى ما فيه صلاح للعباد والإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين ويا فوز المستغفرين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم الأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.